Nafikiri kama unavyoona tuko Chindoman Festival 2022 na hapa tuko na mwenye event yake mzee mzima Chindoman. Eh bana brother, kwanza hongera kwa kitu kikubwa.
Shukran sana boss, mambo yanakwendaje?
Fresh kabisa. Hii ni mara ya pili inafanyika Chindoman Festival, lakini hii ya pili inaonekana kama imekuwa kubwa zaidi kuliko ya last time.
Mipango tu kwa ajili ya ushirikiano na kamati na mambo mengine yote, tumeweza kufanikisha mambo kama haya.
Okay, idea ya kuwaweka wasanii wengi wa nyumbani hivi ilitokana na kitu gani labda?
Tunajaribu kuinua game la Arusha. Najaribu game la Arusha liwe juu kama mikoa mingine. Kwa hiyo ni la nyumbani ile yani.
Okay, nimeona ukiwa una perform na rafiki zako wa kitambo na umetuelezea kidogo historia ambapo mlikuwa mmetokea. Hii ni mara ngapi labda umeperform na JCB na Stopa kwa pamoja stejini?
Tumesha perform mara kibao kwa sababu hao ni watu nilikuwa nao crew moja na tumeshafanya nyimbo nyingi pamoja, kwa hiyo ni kama reunion tuseme. Yeah.
Ya, kama family reunion.
Yeah man.
Okay. Tutegemee tena kazi nyingine mpya kabla Chindo hajaondoka tena?
Yeah, tuko studio sasa hivi na Dabo tunatengeneza kazi na JCB, kwa hiyo na video pia vile vile. Kwa hiyo ni muda sio mrefu, nadhani baada ya wiki tutakuwa na kazi na video ambayo iko tayari mpya mimi na JCB.
Sawa sawa bana, asante sana, pole kwa time yako, tumefurahi, show ni kali vile vile tumeenjoy. Unatupromise kutakuwa na festival nyingine tena next year?
Huu ni mwendelezo, huu ni mwendelezo. Kwa hiyo yani ni kumsikiliza DJ Azu Radio 5, watakuwa wanatoa miongozo ya kutosha na ndo mwendelezo unaendelea kama kawa. Tunataka tuifanye kila mwaka, kwa hiyo huu ni mwanzo.
Okay, na no, asante kwa time yako, uwe na usiku mwema.
Pamoja sana.
Okay. Bana, hii hapa ni Homeland Media, kama ambavyo unaona tunafanya coverage ya interview na huyo hapo umetoka kumtizama ni Chindoman mwenye event yake, na kikubwa zaidi amezungumzia kuhusiana na show jinsi ambavyo imefanyika, show jinsi ambavyo imekwenda, na kikubwa zaidi ni kwamba Chindoman Festival zitakuwa zinaendelea kuja nyingine na nyingine, so endelea kufuatilia vyombo vya habari vya hapa Arusha Tanzania, right? Hey, niko vile vile na moja kati ya waliohusika kwenye kuiandaa hili tukio zima, DJ Azu. Niko naye hapa DJ Azu.
Aje mwanangu.
Sana ese.
Kama kawa.
Noma.
Oji.
Kwanza hongera.
Thanks man. Shukrani sana na hongera kwetu sote. Unajua wana Arusha.
I wish ungeona ndani ya moyo wangu jinsi gani ambavyo nimefarijika.
I feel, unajua.
Idea ya kuweka wasanii wengi wa nyumbani hivi imetokana na kitu gani labda?
Nimekuwa nazungumza siku zote kwamba Arusha tunaweza tukafanya kitu kikubwa. Yaani sisi wenyewe bila hata kumweka msanii wa kutoka nje sijui wapi, tunaweza kufanya vitu vikubwa ila tu tukiamua kushikana pamoja. Unajua eh? So this time nilifikiria kwamba tufanye Chindoman Festival ya tofauti. Lakini lazima tuilete mjini. Umeelewa?
Yeah.
Tumezoea kufanya sehemu tofauti tofauti. This time tukaileta mjini, alafu watu wenyewe wameitika. Lakini kikubwa zaidi ambacho nimefurahia sio watu kuitika peke yake.
Noma sana. Yeah.
Ule mshikamano ambao umekuwepo kwa media za Arusha, kama unavyojua wewe pia umehusika kwa sababu umepiga interview na ndugu zangu.
Yes. Yeah. Yeah, man. Yeah, man. Yeah.
Unajua kwamba Arusha tukishikamana kwa pamoja tunaweza kufanya kitu kikubwa sana.
Yeah.
This time umeona media za Arusha zimeshikana, tumepush Chindoman Festival, lakini pia tofauti na hivyo pia wasanii wenyewe wamepushiana, kwa maana kwamba Chindoman Festival imefanyika, kuna wasanii kibao ambao labda walideserve kuwepo lakini this time hawajawepo, lakini still pamoja na kwamba hawapo kwenye listi, lakini wamepush Chindoman Festival.
Yeah. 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 Yeah, man. Yeah, man. Yeah, man.
Nimeona watu wengi sana ambao hawakuwepo kwenye listi lakini wamekuja na crowd zao za kutosha, so imekuwa ni kitu kizuri sana.
Yeah.
Lakini kikubwa zaidi mimi naendelea kuhamasisha tu wasanii, watangazaji, ma DJ na wanaarusha wote kwa pamoja, tukiamua ku lift up muziki wetu tuna nguvu kubwa sana.
Yeah.
Umeona performance za wasanii, watu wameua mpaka nikashangaa ile crowd imeenda,
Noma. Noma. Pigwa show moja kali sana na selector pia.
yeah, so tunaweza kufanya vitu vikubwa sana tukishikana pamoja.
Sawa sawa.
Lakini
Okay, watu wanauliza kwamba hii Chindoman Festival ni kwa ajili ya wakazi wa Arusha, ni Arusha peke yake ama ikitoka hapa ita move sehemu nyingine?
alright, Chindoman Festival imeanza Arusha, lakini plani next year tutasogea mikoa, niwaibie tu siri, hatutakuwa Arusha peke yake, tutavuka pia, na plani ni mkoa mmoja mkubwa, kama ambavyo wanasemaga kwamba unakumbuka ile line ya Jinako anasema kwamba majogoo zao hazikojoi mtaani.
Umeelewa?
Yeah.
Tumeshashuhudiaga mara nyingi sana watu wanatoka Dar es Salaam wanakuja wanapiga show Arusha.
Yeah.
Why sisi tusiondoke hapa tukaenda tukapiga show kwao?
Yeah, man.
Wakaleta hizo hela tukazipararua, sio?
That's the plan.
Yeah, so this time tunataka tuseme next year Mungu akipenda, kwa uwezo wa Mungu tutachapa Arusha, alafu tutaenda kukichapa Dar, na tuna uhakika kabisa kwamba tukienda kuua Dar pia tutachinja.
Noma sana. Performance gani imekuvutia zaidi usiku wa leo?
Alright, performance ni nyingi zimenivutia kiukweli, kiasi kwamba naweza nikashindwa kusema nani zaidi, lakini nimependa sana set ya Chindo mwenyewe, nimependa sana set ya Zediwadi, nimependa zaidi pia set ya mtu mzima DJ Davizo, lakini nimependa sana set ya Dipa, ila unyama wa mauaji Machalio Tundu wameua sana. Lakini pia kulikuwa na ile collab ya Stop Raimika na JCB. Time zile nilikuwa niko hapa kwenye upande wa kuangalia kinachoingia. Man, lakini nilikuwa nasikia hiyo vibe, kwa hiyo nilivyoingia ndani nikachungulia. Unyama sana, nimependa sana kwa kweli. Kila mmoja kaua kivyake.
Haina noma. Haina noma Bloody.
Thanks man.
Kazi nzuri, hongera kwa kazi nzuri, uwe na time poa usiku wa leo.
Thanks a lot.
Respect sana kwako. Yeah.
Vipi A Town? Mimi naitwa Hamisi Abtuai Hazu ama DJ Hazu na watch mzigo mzito kabisa Homeland TV. Ah, jamaa mwanangu siache kuangalia. Wana shati yani wanatisha.